Mwezi mmoja sasa umepita toka nimefanya habari za coronavirus, na mwezi mmoja uliopita Tanzania tulikuwa bado hatuna kesi yoyote ile ya coronavirus, na nakumbuka nilitoa video mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ya dalili au symptoms za coronavirus, lakini pia nikatoa video nyingine ya ni kwa ajili gani tunaweza tukajikinga na COVID-19, na hatimaye nikatoa video nyingine ambayo inazungumzia mambo 22 ya kuzingatia kuhusu ugonjwa huu wa coronavirus au kuwa makini nayo. Video hizi zote zipo hapo kwenye YouTube, unaweza ukazitazama na nitakuwekea link kwenye below section, description ili uweze kusoma. Na wakati ule wakati natoa, ilikuwa ni wakati ambapo coronavirus imekuwa ni kubwa sana huko nchini Korea ambako tunaishi, lakini pia na mataifa mengine mbalimbali kama Italy na United States. Na kwa Tanzania tulikuwa bado hatuna hata mgonjwa mmoja. Kwa hiyo nilitoa zile taarifa ili kwa ajili ya kuleta awareness ya ugonjwa huu na kusisitiza Watanzania mbalimbali kuwa makini na virusi hivi vya coronavirus. Lakini inasikitisha sana kwamba ni mwezi mmoja umepita, lakini hali sasa inayoendelea ni hali imebadilika kwa kweli. Kwa Tanzania ninaangalia hapa statistics za ulimwengu ambazo zinafanywa, yani ni active every time, na ninaitazama sasa hivi hapa Tanzania ina mpaka sasa hivi ina case confirmed case 285, 285, na tunao recover 11, lakini death tunao watu 10 ambao wamekufa. Hii ni result ambayo inaonyesha sasa hivi wakati huu ninaozungumza. Kwa kweli hali imebadilika sana na kulinganisha na mataifa mengine au maeneo mengine ambayo yamekumbwa na virusi hivi, kiukweli Tanzania tunafanya vizuri, lakini pia watu hawa ni wengi ambao wamekwisha kupata maambukizi na ndugu zetu kadha wa kadha ambao tumekwisha kuwapoteza. Lakini kwa nini leo nafanya hii video? Kwa sababu nataka nifanye updates ya COVID-19 ambayo inaendelea ulimwenguni mote kwa wakati huu na hali inaendeleaje katika mataifa mbalimbali. Mpaka sasa hivi worldwide confirmed cases, watu ambao wamekutwa na virusi hivi ni zaidi ya milioni 2,800,000. Inakaribia milioni 3 kwa sasa ulimwenguni mzima, na watu ambao wamepata nafuu au wamepona ni zaidi ya 890,000, na watu ambao wamepoteza maisha yao sasa hivi inakaribia 200,000, ni 199,000, ambayo ni ukiapproximate ni watu inakaribia 200,000. Na hii updates inaendelea kuupdateiwa kila, yani ni active kwamba ina kwa sasa hivi imesha updateiwa less than 1 hour, kwamba hata sasa hivi ninavyozungumza kuna watu mahali fulani ulimwenguni wanakufa kwa ajili ya ugonjwa huu. Kwa nini nakuletea hii? Sikuletei hii sababu nataka nikutie wasiwasi au nikutie woga kwamba watu wanakufa na ugonjwa huu, lakini ni vizuri kuwa makini na habari na vile vitu ambavyo vinazidi kuendelea ulimwenguni mbalimbali, kwa sababu hiyo ndio itakayotuwezesha sisi watu mbalimbali kuchukua tahadhari zaidi na kuwa makini zaidi na ugonjwa huu na kuchukua tahadhari mbalimbali kama vile ambavyo nimesema kwenye video mbalimbali zilizopita, ili tuweze kujikinga na ugonjwa huu. Na nashukuru sana kwa support, kwa sababu hii video ya dalili za ugonjwa wa corona sasa hivi ina viewers zaidi ya 20,000, na watu wengi wamekuwa wanauliza maswali na nimekuwa nimejibu maswali mbalimbali. Kwa sababu kimsingi Tanzania hali sasa hivi haiko mbaya sana, si kama huko nakoishi Korea. Korea nakoishi sasa hivi naweza nikasema kwamba hali imebadilika sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tupo nafasi ya pili, lakini sasa hivi kimsingi yani tupo chini kabisa huku, mbali kabisa, na mpaka sasa hivi confirmed cases ni 10,000 tu, na watu ambao wamerecover ni zaidi ya 28,000, na watu ambao wamekufa ni actually 579. 240 ni watu waliokufa, na recovered cases ni watu zaidi ya 8,000, na watu ambao wameconfirm cases ni zaidi ya 10,000. Na mpaka sasa hivi ninavyosema watu wengi sana wanaendelea kupona kwa sababu tahadhari inachukuliwa, na kimsingi hapo nyuma vitu vingi vilikuwa vimefungwa, lakini sasa hivi ninavyosema hata nyumba za ibada zimekwisha kufunguliwa tayari, na business mbalimbali zimefunguliwa, na watu ukitoka nje wapo kibao, watu wanakula bata Kama kawaida, leo nilikuwa natembelea maeneo fulani, nimekuta hadi clubs zimeshafunguliwa tayari, restaurant mbalimbali zimefunguliwa na watu wanaendelea kuendelea na maisha yao mbalimbali. Na hii kwa nini imetokea hivi? Na hii ni kwa sababu tu ya watu walichukua tahadhari ya kutosha pale tu hali ilipokuwa inazidi kuwa mbaya, wakachukua tahadhari. Wengi wakawa wanakaa ndani, wakawa wanatumia mask, wakawa wanaosha mikono yao kila baada ya dakika 20 na sekunde kadhaa. Lakini pia watu wamechukua tahadhari za msingi sana, na hii ndio imesababisha ya huu ugonjwa kuto kuendelea kukua. Lakini sasa tukiangalia kwenye updates ya dunia, United States inaongoza, ina cases ambazo zinakaribia milioni 1 sasa hivi, na watu ambao wamerecover ni 100,000, na watu waliokufa ni zaidi ya 52,000. Kwa kweli ni watu wengi sana hawa. Na ya pili inayofuatia ni Spain ambayo ina cases zaidi ya 200,000, na watu ambao wamerecover ni 95,000, na watu ambao wamekufa ni 22,000. Na ya tatu ni Italy ambayo ina cases karibia 200,000 na yenyewe pia, lakini pia watu walio recover ni 63,000, na watu ambao wamekufa ni 26,000. Inayofuatia ni Germany ambayo ina cases zaidi ya 150,000, na watu ambao wamerecover ni inakaribia 100,000, lakini pia na watu ambao wamekufa ni 5,805. Na inafuatia ni United Kingdom. Kwa hiyo hii ni kama ni top 5 ya cases za coronavirus, lakini ashukuriwe Mungu kwamba nchi yetu Afrika hapa bado haipo. Na Wachina ambao wenyewe ndio hali ilikotokea ilikoanzia, sasa hivi wanakamata nafasi ya 10 nadhani, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nafasi ya 9 wanakamata, ambao wana cases 84,000, na watu ambao wamerecover ni 77,000, na watu waliokufa ni 4,642. Na nizungumzie kidogo swala la China. Kimsingi, China kule mambo hayako vizuri sasa hivi, kwa sababu Wachina kwa kweli kitu wanachokifanya si kitu kizuri. Kwa sababu kwa sasa hivi Wachina wanawalaumu wa Afrika, na kama mmeona news mbalimbali wamekuwa wanawapiga wa Afrika na wamekuwa wakiwashurutisha na kuwapima kwa lazima kutazama afya zao, wakisema kwamba wa Afrika ndio wanaoleta corona. Yaani jamani, wote tunajua huu ugonjwa umeanzia wapi na wote tunajua umeanzia maeneo gani na watu gani walioanzisha. Lakini kwa sasa hivi unakuta kwamba wanageuka na kuanza kusema kwamba Waafrika ambao wako China ndio ambao wameuleta huu ugonjwa. Kwa kweli hawa ni watu ambao wakija nchini kwetu tunawasujudia, tunawatumikia vizuri, lakini huko kwenye nchi zao ndugu zetu wa Afrika wanapata hali ngumu sana. Nimetazama news kwa kweli, unaweza kuangalia pia news, inasikitisha sana kuona ndugu zetu wanapata matatizo na manyanyaso kwa vitu ambavyo hawakuanzisha au vitu ambavyo haviwahusu kabisa. Kwa hiyo huu si ubinadamu kwa kweli. Na kweli inaniumiza moyo ninapokuta watu wanafanya mambo kama haya maeneo mbalimbali, na inaniumiza sana moyo, na namuomba tu Mungu kwamba awasaidie wenzetu wa Afrika ambao wapo huko China, kwa sababu hata hapo Korea ingeweza kutokea mambo kama hayo, lakini Mungu ni mwema, anatutetea na mambo kama hayo hayatupati. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kama bado hujafahamu dalili za corona, please tembelea na tazama video hiyo ya dalili za corona ambayo nimeifanya, lakini pia angalia video ya mambo 22 muhimu ya kujua kuhusu ugonjwa huu. Natumai sana tunapozidi kuwa aware na mambo kama haya yatatusaidia kuendelea kujikinga zaidi na kuendelea kutusaidia kuendelea vizuri na vitu mbalimbali, na kuhakikisha kwamba tunaupiga kabisa ugonjwa na tunarudisha huko ulikotoka kuzimu, na tunakuwa watu wenye afya njema kabisa kurudi katika mambo yetu au hali yetu ya kila siku. Kwa Tanzania ndugu zangu, kuweni makini na asanteni sana kwa kutazama video hii. Like, comment opinion yako, lakini pia subscribe kupata taarifa mbalimbali. Swahili Nation, Swahili to the world. Peace out.